Karibu Tuzo Online.
Usiye mgosi.
Eh?
Usiye mgosi. Eka.
Una maana gani GB 64?
Eka. Kwa staili hii.
Eh?
Yanga zautoa ubingwa tena.
Leo umekuja na lugha mpya GB 64.
Kisambaa hichi.
Kisambaa. Kwa maana ya kwamba unakili wazi kwamba Young Africans ni bingwa msimu.
Sasa kwa staili hii ataachaje kuchukua ubingwa?
Nini kimetokea mpaka
Clean sheet zinafosiwa. Yanga inafosiwa isifungwe. Goli aliyofunga yeye ni offside zairi shairi. Umeelewa? Goli aliyofunga Coast ni goli zuri, limekataliwa, lilokubaliwa ni goli la offside. Sasa kwa staili hii wewe unavyofikiria bingwa nani? Kama TFF wamepanga Yanga awe bingwa, wacha wampe ubingwa. Umeelewa? Lakini sisi yani hicho tunaongea, Yanga hatofautiani na Mvyee aliyozaa watoto 7. Ameshachoka. Yaani uwezi ukamforce Mvyee aliyozaa watoto 7 awe kigoli. Hicho kitu hakiwezekani. Ni mwanamke ambaye aliozaa watoto wengi. Kisambaa Mvyee ni mwanamke mtu mzima. Ndio sawa sawa na Yanga. Kwa hiyo uwezi ukamforce Mvyee hawe kijana, hawe kigoli ambaye maziwa yake yamesimama. Hicho kitu hakiwezekani. Umeelewa? Yanga wameshazaa takribani miaka 3 mfululizo. Umeelewa? Kashachoka, kizazi kishalegea. Sasa watu wanaforce Yanga arudi kwenye ukigoli, haiwezekani. Hakuna dawa hiyo ya kumrudisha nani, yani Mvyee haje kuwa nini, haje kuwa kigoli. Hicho kitu dawa hiyo haipo. Yani sasa hivi wanaforce. Yani huo ndio uhalisia kabisa. Haiwezekani hata siku moja. Umeelewa? Wewe ukifunga goli la offside linapelekwa kati. Wenzio wakifunga goli unaambiwa offside. Goli halali kabisa. Kosa wamefunga goli halali. Yaani mechi na Ken Gold Yanga ilikuwa sare. Mechi ya leo yenyewe ilikuwa sare. Lakini mwisho wa siku goli lao offside wamepewa. Coast wamefunga goli la halali wameambiwa offside. Umeelewa?
Wanasimba mnalalamika mapema sana.
Sio tunalalamika wanaiharibu ligi. Sisi wa shamba wa kuchukua ubingwa. Sisi tushachukua mara 4 mfululizo. Wao uliona makando makando ya makosa ya kibinadamu yalikuwepo. Sio ulikuwa ukiingia msimu wa mwisho tunachukua kina Miquissone wa moto, tumemaliza na goli 84. Chama na Miquissone peke yake walimaliza na walihusika katika goli 48. Baada ya kuwauza wale watu wawili waliohusika kwenye goli 48 ndio timu ikafanya nini? Ikaflop. Lakini tulikubali. Tunaanza kutengeneza timu upya. Mbona tumekubali sisi? Na sisi tungepinga, Mosi alikuwepo, kwani alishindwa kudhamini vilabu, alishindwa kutumia nguvu yoyote tuweze kupata matokeo. Lakini je, hii ligi unaipeleka wapi? Ligi tumepata nayo tabu sisi, tumeitoa nafasi ya 100 na mpaka tumeileta kwenye 10 bora Simba Sports Club. Tumehangaika. Sasa kwa staili ile Yanga klabu bingwa anaenda kumfunga nani? Klabu bingwa ujinga ule hakuna, hakuna refa wa kuchezesha mpira kipumbavu kama unavyochezeshwa ligi yetu ya Tanzania hii. Hakuna marefa hivyo. Umeelewa?
Mpaka kuniambia kwenye Champions League hawezi kufika mbali.
Sasa wewe pale anabaki nani ili Yanga aende? TP Mazembe. Nenda kaangalia TP Mazembe anavyosumbuana na watu huko kwenye ligi yao. Mbona anafungwa, anakubali, anatoa draw, anakubali. El Hilal Omdurman, nenda kaangalia ligi wanaocheza Mauritania. Wale Msiaja, nenda kaangalia ligi ya Algeria wanacheza kihaki. Umeelewa? Succession never come in silver plate. Never. Haiwezi kaja. Yani if you want to get succession in silver plate, you can't get it.
Hapa hatujakuelewa. Succession never come in silver plate. Una maana
Huwezi ukapata mafanikio kirahisi rahisi. Hicho kitu hakipo. Umeelewa? Yaani upate mafanikio, yani sasa na mtoto wa shule hawezi kupata division 1 au division 2 kama akiwa asomi na hapati tabu. Umeelewa? Sasa anachokifanya Yanga sasa hivi wanatafuta succession by using silver plate. You going to use a silver plate, you need a succession. How can you get it? Never, you can't get it. Huwezi.
kwamba una
Pata tabu kwenye ligi yako, alafu nenda kimataifa utaenda kufanya vizuri. Lakini kwenye ligi ujinga ndo kama ule, wachezaji wamechoka. Watarudi vipi katika momentum yao? Kama wanasaidiwa kupata matokeo staili ile, watarudi vipi kwenye momentum yao? Ina maana wanaendelea kurelax, wanazidi kuiua timu. Yaani hicho ndo kikubwa tu. Wache washangilie, lakini watakuja kuona effect yake. Watasema bwana GB aliongea. Lakini mimi nimetumia mpaka misemo ya Kizalamu, Kidevele kiduka, King Kimaraga. Mzalamu anakuambia King Kimaraga, maana yake usione Yaani usione kitu kiko kingi ujue kitakwisha. Wanachotakiwa kitu kiweka store ukiwa unakitumia ukiongezee, sio unatumia tu unakiacha vile vile, kitaisha. Ndio maana neno King Kimaraga. Umeelewa? You going to lose without adding something in what you own. Katika kitu unachokimiliki kama ukiongezea kinaisha. Unakiongezeaje? Khalid Aucho alitakiwa apate mbadala wa miaka 22, 23 kama kina Okejepha, kama kina Debora Fernandes, waje kumpokea, kumsaidia kazi. Leo naenda kumwekea Duke Abuya, matokeo yako anaforce matokeo. Duke Abuya tangu 18 19 yuko nini? Nkana Red Devils ni mtu mzima, yani yule na Khalid Aucho umri wao unafanana. Pacome unamletea Chama miaka 30, yani Chama ni mkubwa kuliko Pacome. Chama anakuja kumsaidia nini? Anakuja kumboost nini Pacome? Ndio maana Pacome naye amefanyia ameflops. Umeelewa? Yanga wachezaji ni wawili, ni Mzize na nani? Na yule mtoto. Umeelewa? Na yule mtoto wa Kongo nani yule? Max Nzengeli. Wale ndo wachezaji Yanga. Na nyuma huku ukija unamkuta Baka na Jobu, wale umri wao miaka 26 20. Bado ndio maana unaona wana nguvu. Nao vile vile wanachoshwa. Umeelewa? Ndio maana nawaambieni waandishi wa habari, mkiuliza maswali ulizeni na upande wa pili. Lakini nyie mmeng'ang'ania Ateba, mmeng'ang'ania Mukwala. Mukwala tayari ana goli moja, ana assist. Jana assist mbili. Goli la kwanza la Shomari Kapombe ni chanzo ni Mukwala. Kamtoka mtu wa kwanza, mtu wa pili kapiga mashine na mguu wa kushoto amegonga nguzo imerudi, Kapombe anamalizia. Ya pili ametoa, amemtoka mtu amepiga V. Umeelewa? Inakutana na Jinchazi au anaiunganisha ana assist. Kwa mpaka sasa hivi ana assist tatu, ana goli moja. Lakini bado waandishi na wachambuzi wa mchongo bado mnamzungumzia Mukwala, mnamzungumzia Ateba ana goli mbili, ana assist mbili. Mnasahau Dube huku mechi ya sita leo no goal no assist. Mnasahau Baleke no goal no assist mechi ya sita leo.
Baleke sikafunga leo.
Kafunga. Milioni ujinga alivyokataliwa tu lile goli mimi nikaamua niondoke.
Baleke ndo kapata goli moja leo.
Umeelewa? Kwa hiyo mkizungumza mnatakiwa muulize maswali na upande wa pili ili muijenge Yanga. Msituache sisi tu tunaijenga. Hivi vilabu ni vya Tanzania na vinaenda kimataifa. Kumbukeni klabu bingwa amebakia yeye, huku sisi tuko shirikisho. Sasa kwa staili hii wanaoenda nayo hii, mashindano ya klabu bingwa yatakuwa ni machungu kwao. Kwa sababu wazungu wanakuambia comes around goes around. Waarabu wanasema matundu dan. Unachotenda ndicho utakachotendewa. Si unaona msimu wa mwaka jana katoka kumdhulumu nani hapa? Singida Black Star, wale ambao ni EF, kaizulumu timu ya EF, wameifanya nini? Sio wameinunua, sio wamefanyaje, wameiua. Mungu akamwambia nitakuonyesheni. Kawadhulumu Kagera, goli lao lile la Chirwa, wakaambiwa na nyinyi twendeni mkadhulumiwa, wakaenda wakadhulumiwa. Sasa hiyo wanaoendelea dhuluma wanaoendelea kuifanya, Mungu atawaonyesha kwenye mashindano ya kimataifa. Kule ndo mahakamani kule. Hukumu itaenda kutoka kule. Ukidhulumu nao utadhulumiwa, ukiua kwa upanga nao utaua kwa upanga.
Mwanzoni mwa msimu mlisema ubaya ubwela, ulipo tupo, utakachofanya na sisi tutafanya. Sasa hivi mmeanza kulalamika wenyewe.
Ubaya ubwela sisi tunafanya kwa haki. Yaani hatujamaanisha kwamba wewe ukifanya mahovu sisi tutafanya mahovu. Yaani tunamaanisha ukishinda sisi tunashinda mechi zetu. Kwani yule tulomfunga jana yule ni mtoto wa nani? Si mtoto wao, sikazaminiwa na GSM. Tumemtia chuma tatu jana. Ndio maana ubaya ubwela. Mwadhamini waje kutukazia, sisi tunawakazia vile vile. Ndio maana neno ubaya ubwela. Sio kwamba wewe ununue marefa, sisi tununue marefa. Hatununui marefa sisi. Umeelewa? Kwa sababu sisi ligi ni ya kwetu. Chanzo cha ligi ni Simba. Yanga ilivyoanzishwa, minajili yao ni kwa ajili ya masuala ya kudai uhuru. Umeelewa? Ulivyopatikana uhuru, wao walikuwa wanakaa wanakunywa kahawa, wanacheza bao, wanacheza draft. Ndio ilikuwa kijiwe chao pale, wazee wanakutana. Simba ndio alokuja kuanzisha timu na ikaanza kucheza mpira moja kwa moja. Simba ni timu ya mpira. Na ndio maana Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa viatu. Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege kwenda Ulaya. Sisi imeanzishwa timu na kucheza mpira moja kwa moja. Yanga imeanzishwa walikuwa wanacheza bao, ngumi, mieleka mle ndani. Na ligi kuanzishwa chanzo ni Simba. Tunataka tucheze mpira, tunachezaje? Ndio ikaanzishwa ligi.
Na inaanzishwa tu 65 bingwa Simba, 66 bingwa Simba, 67 bingwa nani? Cosmopolitan. Ndo Yanga anakuja kuchukua 68. Kwa hiyo si ligi tuna uchungu nayo, tumeizaa sisi. Ndio maana mtoto uliyemzaa huwezi ukamharibu. Wewe unaweza ukamharibu mwanao. Lakini yeye wanaiharibu ligi kwa sababu wao hawana uchungu na hii ligi. Sisi tuna uchungu na hii ligi. Tunajua hii ligi tumeitoa wapi. Ligi ilikuwa na nafasi ya 104, 17, 18, 18, 19. Sisi ndo tumeitoa ligi nafasi ya 10 ya 104 mpaka tunaileta kwenye 10 bora. Sisi Simba Sports Club.